Wokovu huwa haulazimishwi. Huwezi kulazimishwa kuokoka. Bwana Yesu asifiwe. Wala kwenda mbinguni hauwezi kulazimishwa. Ndio maana Biblia inasema katika Kumbukumbu, umewekewa mema, umewekewa mabaya. Chagua kati ya mema na mabaya, wewe unapenda nini? Lakini huyu Mungu huyu alipokuwa anaongea na wana wa Israeli anawaambia, nimeweka mbele yenu mema na mabaya, chagua mema, kwa sababu ukichagua mema utaishi, maana ukichagua mabaya. Sasa kuonyesha kwamba kabla ya ubatizo lazima kwanza mtu utubu, na huwezi kubatizwa ukiwa bado mwenye dhambi, kwa sababu ubatizo huwa ubatizwi kwa mtu ambaye ni mwenye dhambi, na mtu ambaye maana yake ili uweze kuondoka kwenye dhambi lazima ukiri. Ndio maana hatubatizi watoto wadogo, kwa sababu mtoto mdogo hajajua maisha ya dhambi yamekaaje. Maana anatakiwa apate nafasi ya kukiri, apate nafasi ya kufanyaje? Ya kukiri. Sasa atakirije wakati bado mtoto mdogo kwenye ufahamu hajitambui? Ndio maana lazima subiriwe awe mtu mkubwa. Akishakuwa mtu mkubwa apate nafasi ya kukiri Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Kwa lugha nyingine, hata kama amezaliwa kanisani, anatakiwa kufika mazingira awe na ufahamu wa kujitambua. Akishakuwa amefikia umri fulani, basi ataongozwa sala ya toba. Akishaongozwa sala ya toba, afu atabatizwa. Mtoto mdogo hata ukianza kumwambia akili, anakiri nini? Ndio maana anapokuwa ameshakuwa mkubwa, ameanza kupambanua mema na mabaya, amefikia umri wa kujipambanua. Kwenye umri ule wa kujipambanua ndipo anapaswa akishaokoka aweze kubatizwa. Ndio maana kibiblia hakuna ubatizo wa watoto wadogo. Biblia inasema Paulo na Sila walipokuwa wametupwa gerezani. Bwana Yesu asifiwe. Mnafahamu kisa kilichosababisha Paulo na Sila wakatupwa gerezani. Kwa sababu sio sehemu yake sana, sitaenda huko. Lakini walipokuwa wameshikwa kwa sababu wamegundua kwamba kuna huyu kijakazi ambaye yuko anatumiwa vibaya na watu wamejipatia fedha, tena wakaitwa kwamba wao ni wachafuaji wa mji, eti kwa sababu wamegundua kwamba huyu kijakazi amekuwa akifanya kazi ya kuagua na watu wamekuwa wakipata fedha kupitia ile kijakazi. Biblia inasema Paulo na Sila baada ya kuwa wamekemea ile nguvu na ile nguvu imemtoka yule kijakazi, wakakasirika wakuu wa mji. Sema wakuu wa mji. Sasa nifupishe kwa sababu sio sehemu yangu ya somo. Wakawakamata, ila kuna mahali napoelekea ambapo ni sehemu ya somo. Wakawakamata, walipowakamata wakawatupia gerezani. Walipowatupia gerezani, wakaanza kumsifu Mungu na kumwomba Mungu. Wakati wanaendelea kumsifu Mungu na kumwomba Mungu, Biblia inasema milango ya gereza ikafunguka. Ile milango ya gereza ilipofunguka, mlinzi wa gereza, kwa lugha nyingine askari wa gereza, alipokuja kushtuka anashangaa milango iko wazi. Alipata taharuki kubwa, akataka hata kujimaliza. Wakamwambia usijiue, bado tuko wote humu ndani na wafungwa wote wako humu ndani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nachotaka kuongea juu ya ubatizo, kwamba kabla ya mtu kubatizwa kuna vitu lazima vifanyike, kama nilivyosema, toba. Lazima huyo mtu atubu. Bwana Yesu asifiwe. Lazima kwanza atubu, maanake amkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Hapo ndipo atabatizwa. Yule mlinzi alipotetemeka sana, akatupata upanga aliyotaka kujimaliza, sema sasa kama mnaniambia kweli wamo wote ndani, kwa kweli mimi nimeamini hii sio hali ya kawaida. Na baada ya kuona ile hali sio ya kawaida, ni mtembeo wa nguvu ya Mungu ambayo sio ya kawaida, akatamani kuwauliza nifanye nini sasa? Wakamwambia mwamini Yesu Kristo nawe utaokoka. Mchapie Yesu makofi. Alipookoka akawa na nafasi sasa Ya kubatizwa kwa kuwa ameokoka. Na huwa na washauri watu, unapokuwa umeokoka ni vizuri pia kufanya sherehe, kwa sababu kama mbinguni wanafanya sherehe, kwa nini usifanye sherehe kwamba nimeokoka? Basi kujivuna. Kama fanya sherehe, sherehe nzuri tu, nimeokoka. Mtu hata akikuuliza hii sherehe ya nini? Naamua kumshukuru Mungu kwa sababu nimeokoka. Lakini pia wakati unapobatizwa ni wakati ambaye wakati mwingine ufanye sherehe. Ukiuliza vipi sherehe ya nini? Na kualika watu, mimi nimebatizwa. Matendo ya Mitume 16:26. Ghafla pakawa tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika, na mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vya wote vikalegezwa. Yule mlinzi wa gereza akaamka, naye alipoona ya kuwa milango ya gereza imefunguka, alifuta upanga, akataka kujua, akidhani ya kuwa wafungwa wamekimbia. Ila Paulo akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, usijidhuru, kwa maana sisi sote tupo hapa. Akataka taa ziletwe. Mlinzi anasema anataka taa ziletwe. Akarukia ndani akitetemeka kwa hofu, akawaangukia Paulo na Sila. Kisha akawaleta nje akasema, Bwana zangu, yanipasa nifanye nini nipate kuokoka? Wakamwambia, mwamini Bwana Yesu nawe utaokoka pamoja na nyumba yako. Kwa nini walikuwa wanasema pamoja na nyumba yako? Ni kwa sababu wokovu unapokuwa nao peke yako, Mungu anapoingiza wokovu ndani yako, halengi wewe peke yako, anamlenga mke wako, anamlenga mme wako, anawalenga na watoto. Kwa lugha nyingine, unapookoka ndani ya familia yenu, maana yake halengi wewe peke yako okoke, analenga na mdogo wako okoke, wadogo zako okoke, wakubwa zako okoke, baba yako okoke, mama yako okoke. Usikae peke yako kwenye wokovu. Ndio maana mara nyingi sana walikuwa wanapenda kuweka msisitizo akina Paulo, watumishi wa Mungu, wewe utaokoka pamoja na nyumba yako. Kwa sababu Mungu hapendi wewe umeokoka siku ya siku parapanda imelia, kama mke na mume parapanda inalia, mmoja aachwa, mwingine afanyaje? Atwaliwa. Sasa haijaonekana, unabaki unasema hivi, mume wangu yuko wapi? Kumbe mume wako alikuwa ameokoka, wewe hujaokoka, ameondoka, amechukuliwa. Mke wangu yuko wapi? Kumbe mke wako alikuwa ameokoka. Unashangaa, au ndio ile unaenda kwa jirani sasa, na jirani anakwambia na mimi mwanangu fulani hayupo. Kumbe kwa sababu yeye mtoto yule alikuwa ameokoka, naye ameondoka. Ngoja nimpigie simu mchungaji. Unampigia simu mchungaji, mchungaji simu yake inaita haipokelewi. Sema mchungaji naye ameamua leo kuamua kunifanyia namna hii kweli. Mbona siku zote anapokea simu? Haoni mimi pressure inapanda na kushuka sasa. Umeelewa vizuri? Unampigia mchungaji simu yake, unaamua useme ngoja nikimbie kwa mchungaji. Unaenda kwa mchungaji, unashangaa mchungaji hayupo, wala mama mchungaji hayupo, watoto wake hawapo, nyumba nzima iko wazi. Unagonga, ngoja labda niruke geti. Unaingia ndani ya geti, unashangaa nyumba zote, maeneo yote yako wazi. Unasema ngoja tuulize jirani ambaye alikuwa hajaokoka ni nyumba ya mchungaji. We mchungaji yuko wapi? Salikuwepo tu, ngoja tumwangalie. Wanashangaa na yeye wakati anapiga simu kwa mjomba wake, mjomba wake alikuwa ameokoka, simu yake haipokelewi. Kwa hiyo inakuwa ni hali, ni shida. Kama unashangaa wakati mwingine magari yameshaenda nje ya barabara, mengine yameenda pembeni, yamegonga si miti, mengine kumbe dereva alikuwa anaendesha, alikuwa ameokoka, halafu lile basi likajipeleka lenyewe. Sasa kuangalia hata walioko ndani ya basi wako wachache, wengine walikuwa wameokoka, wale waliokoka. Sasa unakuja kugundua, ndio ile siku ya mwisho imefika ambazo habari nilikuwa nisikie zikifundishwa na kuhubiriwa. Sasa ole wangu. Kwa nini Mungu anapenda uokoke? Halafu anasema pamoja na nyumba yako, kwa sababu anajaribu kuangalia pia, si vema uondoke peke yako kwenda mbinguni. Anatamani pia na watoto wako waende mbinguni, mke wako aende mbinguni, mume wako aende mbinguni. Kunapokuwa umeokoka, tamani na ndugu zako waende mbinguni wamjue Kristo. Kuna kitu kilinifurahisha pale chini. Biblia inasema walipomwambia mwamini Bwana Yesu nawe utaokoka pamoja na nyumba yako, wakamwambia neno la Bwana yeye na watu wote waliomo nyumbani mwake. Ile 33 anasema Akawakaribisha saa ile ile ya usiku, akawaosha mapigo yao. Kumbuka walikuwa wamepigwa sana. Kisha akabatizwa yeye na watu wake wote wakati huo huo. Kingine nakipenda hapa cha muhimu kweli ambacho nataka nimalizie wakati namaliza ujumbe wangu. Akawaleta juu nyumbani kwake. Sikia, mtu anayejua sasa, aliyegundua kwamba amepata kitu cha thamani sana. Akawaleta juu nyumbani kwake, akawaandalia chakula, akafurahi sana yeye na nyumba yake yote, maana amekwisha mwamini Mungu. Kwa lugha nyingine, akaja akawaita nyumbani kwake, akafanya sherehe kwa kuwa amepata kitu cha thamani sana. Je, wewe unajua ya kwamba wokovu uliopata ni wa thamani na ubatizo kwamba uliopata ni wa thamani? Tendo hili ambalo ni la imani, ni vizuri unapolifanya ulifanye kwa moyo wa unyenyekevu. Ndio maana hata kama una nafasi yako kwa namna yoyote ya nafasi yako, maadamu baada ya kuokoka unatakiwa ubatizwe, na ni muhimu na ni lazima ili kutimiza haki yote. Unapaswa utimize haki yote, ubatizwe. Hata kama umeokoka ni mzee sana, unatembea na mkongojo. Bwana Yesu asifiwe.